أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون، ولا يحصي نعماءه العادون، ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jana tulijifunza aya za mwisho kabisa katika Surat Maryam zinazomzungumzia Bibi Maryam, na katika mambo muhimu tuliyosema ni kwamba masimulizi ya Bibi Maryam katika Suratu Maryam yalianza kwa kuzungumzia habari za Nabii Zakaria, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Kisha baada ya kuzungumziwa Zakaria, yakaja masimulizi ya Bibi Maryam na mwanaye Isa. Na sasa tumemaliza kuhusu Bibi Maryam, tunaingia katika masimulizi yanayomhusu Ibrahim. Tukasema jana, hizi si habari za Ibrahim, bali ni habari za Maryam ambazo zinaungwa mkono kwa habari za Ibrahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza Zakaria kama utangulizi wa kumzungumza Bibi Maryam na mwanaye Isa. Amemaliza kwa ufupi kuzungumza Bibi Maryam, tunaeleza Ibrahim na hatimaye Musa na wengine. Lakini Musa na Ibrahim na wengine tunaelezwa katika nini? Jambo gani kuhusu Ibrahim? Ni kuhusu tauhidi vile vile. Kwa hivyo maudhui ni yale yale ya Bibi Maryam, lakini yanaungwa mkono au yanahitimishwa kwa habari za mitume ambazo zinahusu maudhui yale yale. Yepi? Maudhui ya tauhidi. Kwa hivyo inafaa kusema hivi, sura hii inamhusu Bibi Maryam na tauhidi, na hawa wengine wote wamezungumzwa ili kuzungumzia yale maudhui yaliyobebwa na Bibi Maryam ya tauhidi. Kwa sababu ukitizama jumla ya aya zote katika surati Maryam utagundua kwamba asilimia chache zaidi ndiyo inamzungumzia Bibi Maryam. Sasa kwa nini sura hii iitwe kuwa ni suratu Maryam wakati ambapo Maryam mwenyewe hajazungumzwa katika aya nyingi za sura hii? Aya zinazohesabika kwa vidole imezungumza habari zake, lakini sura nzima ni sura ya Maryam. Ni kwa sababu yale maudhui yaliyomhusu Bibi Maryam yamo katika aya nyingine zote, japokuwa tunayaona kwa Ibrahim, tunayaona kwa Musa, tunayaona kwa wengine kama walivyoelezwa, kana kwamba Mungu kafanya hivi, Utangulizi wa maudhui ya Bibi Maryam ameanza Zakaria, ndio introduction hiyo. Alafu maudhui yenyewe ni Bibi Maryam, alafu hitimisho ni mifano kwa mitume wengine, mifano inayohusu ile tauhidi aliyoibeba Bibi Maryam. Nadhani tumeelewana katika hilo. Sasa tumesema kwamba ukienda katika surati Ali Imran utaona hivyo hivyo. Mungu kabla hajamzungumzia Imraatu Imran, bibi yake na nani? Isa alayhi salam, mama yake Maryam, alianza habari za Zakaria. Alipozimaliza Zakaria Yahya, fahunalika daa, hunalika daa Zakaria rabba, Zakaria akasimuliwa. Alafu ilipokwisha habari ya Bibi Maryam kule katika suratu Ali Imran, Mungu alizungumza habari za Ibrahim tena. Baada tu ya kumaliza habari za Bibi Maryam, aliingia kuzungumza habari za Ibrahim. Lakini katika mambo muhimu ambayo tunapaswa kuelewa ni kwamba katika sura hii, si mmeona mahali ilipokuishia hadithi yake? Amezungumza yalompata Bibi Maryam, kisha akajitenga na watu akaenda makana sharqia. Alipojiliwa na Jibrail akapewa taarifa za kupata ujauzito, alihama kutoka makana sharqia akaenda makana qasiya, mahala mbali zaidi. Kisha akatoka pale akaenda chini ya mtende. Pale chini ya mtende akaelezewa vitu vitatu: atakula katika mtende ule, atakunywa katika kijito kile, na aburudike macho yake kumtizama mwanaye. Kisha alipojifungua akaondoka, akawafata watu. Watu wakamtaka azungumze, akawaashiria mtoto. Mtoto akasema, inni Abdullahi atania alkitaba waja'alani nabiyya. Zile sifa tulizozitaja saba zile akaelezea. Baada ya hapo habari imekwisha, hakuendelea zaidi ya hapo. Nadhani huu ni mukhtasar, lakini tukasema hivi, lazima ili ujue habari za Isa vizuri, habari za Maryam vizuri, lazima uende katika sura nyingine za Qur'an, kwa sababu tabia ya Qur'ani aya zake zinakamilishana. Ulamani wengi wamesema hakuna marudio ya visa, bali kuna tofauti ya matukio, alafu na kunukuu sehemu ya kisa inayofanana na maudhui yaliyokuwa katika sura husika. Kwa hivyo kule katika surati Maryam pameelezwa mpaka alipokuwa mkubwa, huku katika surati Ali Imran, katika suratu Maryam hakuna habari za Isa akiwa mtu mzima, hajazungumziwa. Tumeishia pale pale alipotoa taarifa, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu, amenifanya ni nabii, wajalani mubarakan ainama kuntu, wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam akun jabbaran shaqiyya wassalamu alayya wassalamu alayya. Hakuzungumza Isa huyu mtu mzima alifanya kazi gani, alikuwa na miujiza gani mingine zaidi ya kuzungumza, alikuwa na tabia gani, hapajazungumzwa. Sasa kwa kuwa tuko darasani, Suratu Ali Imran imeelezea vile vile sehemu ya ukubwa wake na kazi zake, lakini tusisahau kwamba pale Ali Imran ilipozungumza ilikwenda mpaka ikaishia katika maudhui ambayo tunayajua sisi sote. Maudhui yake yale tulizungumza kwamba mazungumzo haya ya Maryam na Isa kwetu ni ya kawaida, lakini Qur'an ilipoyaibua dunia ilishangaa kutoa taarifa mpya ambazo sio taarifa ambazo wanazijua. Afrika ilishangaa, Ulaya ilishangaa na maeneo husika. Ndio maana jana tukaona aya Mungu anasema hiyo ndio kauli ya haki. Sasa katika maeneo ambayo palikuwa na mshangao ni pale Madina penyewe. Aya sura hizi ni za Maka, sio? Na Maka imetangulia Madina. Kwa hivyo mtume akienda Madina anayo suratu Maryam, alal aqali aya nyingi, asilimia zaidi ya 90. Haya, pale Madina kuna nani? Kuna manasara vile vile, kuna manasara wa majirani. Kwa hiyo ndio ikafikia wakati wa kuwapizana vile vile.
Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil. Kule kuapizana mtume na manaswara kuhusu Nabii Isa kulitokana na taarifa za kwamba yeye ni mtume, na zile taarifa alizozitoa kuhusu Isa si mwana wa Mungu kama zilivyokuwa katika surati Maryam. Waliona kwamba tutoke tukajibizane na tuapizane. Nadhani tumeelewana mpaka. Kwa hiyo lazima tuelewe mzunguko wote huo na namna suratu Maryam na nyingine zinazomzungumzia Nabii Isa zilivyojenga mjadala kuhusu taarifa mpya za Isa mpya asiyezoeleka ambaye si mwana wa Mungu. Sasa si vibaya tujue katika sifa za Nabii Isa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kinyume na kule tulivyoona, baada ya kuambiwa kwamba atapata mtoto, Mungu alimwambia hivi, hiyo ni sura Ali Imran. Sasa Mungu anasema wa idh qalatil malaikatu, malaika waliposema kumwambia, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha astafaki wa tahharaki, Mungu amekuteua na amekutoharisha. Maana nyinyi mnasema amezini, nyinyi Mayahudi. Wastafaki ala nisa'il alamin, na amekuteua kuwa bora kwa wanawake wa ulimwengu, katika lile swali liloulizwa. Na ulamai wanasema kuwa bora juu ya wanawake wa ulimwengu wa zama zake, kwa sababu maneno haya yako kwa mitume, yako kwa Bani Israili, kwamba Mungu amewateua juu ya walimwengu. Lakini walimwengu gani? Kwa ijmai ya mufassirin, walimwengu katika zama zao, kwa sababu wao ndio waliomwamini Musa, wengine hawakumwamini, kwa walikuwa ndio umma bora. Lakini ukiichukulia kwa dhahiri yake walimwengu wote, ina maana bora kuliko hata ummatu Muhammad. Kwa hivyo yeye ni katika wanawake bora, lakini ni bora kuliko wanawake wote katika zama zake. Ukija katika zama zetu utakuta sasa kuna kina Bibi Fatima, alafu kuna Bibi Khadija na wengine na wengine. Kwa hivyo katika wanawake bora kuliko wote katika zama zake Mungu anasema ni yeye. Kisha Maryam aliambiwa hivi, ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, ewe Maryam, mtii Mola wako, fanya ibada, swali kwa ajili ya Mola wako na msujudie na urukuu na wenye kurukuu. Mufassiruna wamesema na swali na wenye kuswali. Rukuu imechukua nafasi ya swala nzima. Dhalika min anba'il ghaibi mpaka mwisho. Idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruka. Sikilizeni tofauti ya maelezo katika surati Ali Imran. Malaika walipomwambia hakika Mwenyezi Mungu anakupa habari njema, bikalimatin minhu ismuhu almasihu, anakupa taarifa ya kupata kalima, neno la Mungu ambaye jina lake ni Masihi. Haya, kwa nini anaitwa neno la Mungu? Kwa sababu Mungu alisema kun fayakun, kun kuwa akawa. Kwa hiyo ni kalimatullahi, ni neno la Mungu. Unganisheni na maudhui ya hapo zamani, palikuwa na neno na huyo neno alikuwa ni kadha, na huyo neno ndiyo Mungu.
Naam.
Lakini vile vile mjadala uliokuwa baina ya Waislamu kwamba maneno ya Mungu ni azaliyu, ni kadimu kama alivyokuwa Mungu, au maneno ya Mungu yameumbwa. Na huo ni mjadala mkubwa katika akida na unatuhusu sisi na kuwahusu wasiokuwa sisi vile vile. Sasa tuache mjadala huo, hautuhusu. Lakini kwa nini ameitwa ni kalima, ni neno la Mungu? Kwa sababu Mungu aliposema kun, kuwa, alikuwa. Ndio maana ameitwa ni neno la Mungu. Almasihu Isa ibn Maryam, Masihi. Na inasemekana ameitwa Masihi kwa sababu atatembea katika ardhi kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, atakwenda huku na kule na kwa ajili ya kutangaza jambo la Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni surati Maryam inatukamilishia sisi Maudhui ya Bibi Maryam na Isa katika surati Maryam. Mungu anasema wajihan fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabin. Ni wajihan kama mnavyosoma nyie katika dua tawassul ya wajihan, ana wajaha mbele ya Mungu, ana wajaha, ana heshima, ana heiba kwa Mungu. Ndio wajaha Kiswahili wanasema, sio? Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni miongoni mwa watu wa karibu na Mungu, minal muqarrabin. Sasa huyu ni wajihan fi dunya wal akhirah, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin, na atazungumza na watu akiwa fil mahdi, bado ni mtoto wa kubebwa, anayewekewa mahala pa kulelewa, anayebebwa na mlezi. Wa kahlan, na katika utu uzima, miaka 30 na kwenda mbele. Wa min as-salihin, na ni katika watu wema. Qalat rabbi anna yakunu, yale yale maneno kule, akasema ewe Mola wangu mlezi, anna yakunu li walad, nitakuwaje na mtoto wa kiume, wala yamsasni bashar, na hakuna mwanadamu yoyote aliyewahi kunigusa. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Kule kwa Zakaria yafalu ma yasha, hapa yakhluqu, kwa sababu hapa ni kuumba, anaumba anayemtaka.
Muhammad wa Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, akilipitisha jambo huliambia kuwa likawa. Na hapa amesema kuwa Isa, Isa akawa, lakini kupitia tumbo la mama yake Maryam. Sasa katika mambo ambayo hayakutajwa kule, sasa ni zile kazi zake alipokuwa mtu mzima. Kule tumesema tumeishia katika udogo wake, sio? Katika miujiza aliyokuwa nayo, Mungu anamwambia mama yake taarifa, na yeye vile vile ni taarifa ambazo akizungumza hatimaye na nani? Na Bani Israili, kuonyesha utume wake, muujiza wa utume wake. Anasema wayuallimuhu alkitaba walhikmata wattaurata, atamfundisha kitabu na atamfundisha hikma, namna ya kukielezea na kukifundisha, busara, na atamfundisha Taurati na Injili. Alkitabu ni jinsul kitabu, atakuwa anajua kitabu cha Mungu. Vitabu vilivyotajwa ni Taurati na Injili. Taurati imemtangulia, Injili ndio alokuja nayo, vyote atakuwa na ilmu navyo, kilichopita na hicho kilichokwenda. Kisha wa rasulan ila bani Israil, ni mtume anayetumwa kuelekea kwa Bani Israil, na ndipo tunaposema kwamba alitumwa kwa nani? Wana wa Israil, watoto wa Israil. Na Israeli ni nani? Ni Yakubu. Umeshasema mara nyingi, kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi, vyakula vyote vilikuwa halali kwa Bani Israili ila vile ambavyo Israili alijinyima yeye mwenyewe. Ulama wanasema Israili maana yake ni nani? Yaqub alayhi salam, ndio Israili mwenyewe. Wanasema Isra ni abdu na ili ni Allah, kwa hivyo jina lake ni Abdullah kwa lugha nyingine. Mungu anasema atawaambia Bani Israili hivi, au aliwaambia hivi, anni qad jitukum biayatin min rabbikum, mimi nimekujieni na ushahidi kutoka kwa Mola wenu, hoja kutoka kwa Mola wenu, muujiza kutoka kwa Mola wenu. Kwa sababu neno aya lina maana ya aya za Qur'ani, aya za msahafu, aya kwa maana ishara ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama, kitambulisho kitakachomtambulisha Mwenyezi Mungu. Sasa anafanya nini katika hizo aya alizokuja nazo? Katika aya za Isa alayhi salam, anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah, ninatengeneza umbo la ndege kwa udongo. Unachukua udongo, unafinyanga, unatengeneza umbo la ndege. Ninafanya hivyo, fa anfukhu fihi, kisha nampulizia yule ndege wa udongo, fayakunu tayran biidhnillah, huyo anakuwa ni ndege kwa idhini ya Mungu, anaruka.
Umuone mtu kachukua udongo akaufinyanga akatengeneza kisanamu cha ndege kisha akakipulizia kikawa ndege. Alikuwa akifanya hivyo. Haya ni katika maelezo katika surati Ali Imran. Kisha wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta biidhnillah, na ninaponya vipofu na wenye mbalanga, maradhi ambayo yalikuwa ni ukimwi wa zama zake, hayana tiba. Mtu anapauka mpaka anakuwa kama anatoka unga, akijikuna ni unga unatoka. Maradhi ya hatari sana yaliyotokea wakati huo, watu hawana tiba ya maradhi hayo, yeye akawa anaponya. Ndio mara nyingi tunasema kwamba mitume walikuwa wakija na miujiza inayofanana na tabia ya kijamii. Kulikuwa kuna tatizo gani wakati huo? Wakati wa Nabii Musa uchawi ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Wachawi ilikuwa kila mwenye fani hiyo anaonekana ni mtu adhimu, ana nafasi. Hata wafalme na wakubwa, magavana na waziri wanawasogeza karibu watu wake. Imani ya uchawi ya hali ya juu. Ndio maana katika moja ya aya za Qur'ani kwamba Firauni hakumuita kila mchawi tu aje kupambana na Musa. Aya moja ya Qur'ani inasema saharin fa'alin, jamaa aliyebobea kabisa katika uchawi. Wale wachawi wale ambao ni manguli katika uchawi ndio walioletwa, sio kila mchawi tu. Ndio neno sahari, faali, mubalagha, kathiru as-sihr. Kwa hiyo hakuleta mtu yeyote tu mbabaishaji au ana uchawi mdogo, waliletwa wale ambao ndio wenyewe hasa. Lakini machawi walikuwa wengi na uchawi ulikuwa maarufu. Sasa wakati wa Nabii Isa maradhi kama haya mbalanga yalikuwa ni maradhi yaliyoenea, hayana tiba. Kisha akaja nabii anawaponya watu, lakini kumponya kipofu akaona, mwenye mbalanga akapona, bado yote madogo. Kubwa kuliko yote, wa uhil mauta biidhnillah, na huisha wafu kwa idhni ya Mungu. Katika tofauti za sihiri na muujiza, miongoni mwa hizo ni hii moja, kwamba yule sahibul muujiza anayefanya muujiza hasemi ni yeye, husema Mungu, lakini mchawi anasema ni yeye, sio? Katika zile tofauti za muujiza na uchawi, miongoni mwa hizo ni hii pia, kwamba mwenye muujiza husema kwamba anafanya, lakini anayefanya si yeye, ni Mungu. Ndio anasema biidhnillah. Kwa hivyo kama walikuwa na nafasi ya kusema we Mungu Bwana umeweza kuhuisha waliokufa, walikuwa hawawezi kusema, kwa sababu aliyehuisha mwenyewe anasema ni kwa idhini ya Allah, sio mimi. Kwa hivyo hapa pia kuna hoja ya kujenga kwamba Isa kufufua, Nabii Isa kufufua wafu sio hoja ya kwamba ni Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ametamka kwamba nalifanya hili, lakini kwa ruhusa ya Mungu. Mungu akizuia haliwi. Haya, someni kule tuliposoma katika surati al-Baqara, ile aya ndefu kidogo inayozungumza habari ya wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Kwamba hata mchawi vile vile kama Mungu hajaachia hawezi kumdhuru mtu. Yani si muujiza tu, lakini mchawi anatakiwa ajue kwamba Mungu akiamua kuzuia haliwi. Ndio maana ndani ya Qur'ani kuna hirzi za uchawi, maanake kuna namna ya Mungu kuzuia, si ndio hivyo? Miongoni ni hii aya tuliyosoma, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na aya nyingine tulizosoma nyingi ambayo Qur'ani imejaa, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu adh-dhalimina illa khasara, miongoni mwa aya. Umeelewana? Qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Ni katika aya za kujilinda hizo. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu Ata, kwamba mlichokileta ni uchawi na hawezi kufaulu mchawi popote atakapokuja. Ni katika aya unazozisoma kujilinda, sio? Kwa hiyo kumbe Mungu amejiwekea kanuni kwamba mchawi anaweza kudhuru, lakini yeye akiamua, na ukivaa zile jezi alizokupa Mungu kwenye Qur'ani za mapambano, hauwezi ukaathiriwa na sihiri. Miongoni mwa hizo ni almuawidhatayn, maanake kule unasema min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Min sharri naffathati, pamesema ni as-sahirati, nilinde na shari ya wenye kupulizia katika mafundo, kwa sababu ni moja katika mbinu na njia zao za kufanya sihiri. Unajilinda kupitia muawidhataini na sihiri. Kwa hiyo Mungu anaweza kuzuia pale itakuwa hajaachia, anazuia ukitumia maneno hayo ndani ya Qur'an. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Katika aya za kujilinda, sio? Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Na maneno mengine katika hadithi kama vile bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samai wa huwa as-sami'u alim, na aya Qur'an, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa qur rabbi a'udhu bika mimma a'udhu bika an yahdhuruni. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo sahibu al-mu'jiza hutamka kabisa kusema kwamba mimi sifanyi haya ila kwa idhini ya Allah. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotueleza katika maneno ya Isa. Lakini vile vile wa naam wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, na ninaweza kuambieni mlichokula. Bwana wewe jana ulikula daku fulani, wewe daku yako ilikuwa mihogo, wewe daku yako ilikuwa viazi, wewe ilikuwa ni chapati. Alikuwa akiwaambia kwamba umekula nini wewe. Wama tadakhiruna fi buyutikum, na kile ulichokihifadhi nyumbani katika vyakula. Umehifadhi kitu fulani fulani kwenye store yako wewe unavyo. Alikuwa anaweza kuwaambia mambo ya sampuli hiyo. Inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Kisha Mungu akaendelea akisema, lakini vile vile anakuja awe wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat, na anakuja kusidikisha kilichokuwa mbele yake katika mafunzo ya Taurati. Kwa hivyo alikuja kuisadikisha Taurati, sio kuikanusha. Waliuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na vile vile kuwahalalishia Bani Israili baadhi ya mambo ambayo huko nyuma waliharamishiwa, kwa sababu Mungu anasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kwamba sheria zinatofautiana za Mungu, lakini wakati wa Musa kuna mambo ambayo sisi hatujafaradhishiwa au kukatazwa, yalikuwa wakati wa Musa. Naam, mitume wote wametoka kwa Mungu, sio? Na Mungu ni mmoja na dini ni moja, lakini sheria kuna zinatofautiana. Sio sheria zote za Musa ndio sheria za Muhammad, eh? Wala sheria zote za Isa sio sheria za Muhammad, kwa maana ya kwamba kule kama anavyosema Almarji Sayyid Hussein Muhammad Hussein Shirazi, Mungu amrahamu, anasema mitume wakilinganishwa na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sawasawa na mtoto aliyeanza nursery school, akawa analetewa mafunzo ya nursery school, akaja nabii mwingine akaleta ya primary school, akaja mwingine akaleta sijui ya thanawi, sijui mutawasita, sijui maahadi, mpaka jamia, mpaka university. Kwa hivyo mafunzo ya mitume wengine yalikuwa katika hatua za awali za kumnyanyua mwanadamu taratibu taratibu mpaka kufikia wakati wa Muhammad ni mwisho wa mafunzo. Hakuna mafunzo mengine atakayokuja baada ya hapo. Kwa hivyo kuna sheria zilikuwa zikitofautiana. Qur'an inasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyie tumemwekea sheria na manhaj, mnatofautiana. Kwa hivyo katika mambo aliyofanya Nabii Isa ni kuwahalalishia baadhi ya mambo ambayo zamani yalikuwa ni haramu kwao, lakini kwa kuja kwake yeye sheria imebadilika, akapewa mambo ambayo ni ya kuhalalisha ya zamani yaliokuwa yameharamishwa. Sasa Isa alipata mtihani mkubwa, alikataliwa na watu. Jamani, si ndio ilifikia mahali auawe, na watu wakakusanyika kama walivyokusanyika kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tumuue huyu bwana anatuletea kero, tumuue Muhammad anatuletea kero, tumuue Shuaib ana kero. Na mitume wote walifikia mahali kwamba jamaa sasa hakuna namna, huyu njoo basi tumuondoshe. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, anataka kufanya miungu yote ni Mungu mmoja. Sisi tuko tunaishi vizuri, bwana anataka kutuletea taabu. Yuridu an yubaddila dinakum, Firaun anawaambia watu anataka kuwabadilishia dini yenu jamani. Maneno ya Firaun, yuridu an yubaddila dinakum. Wengine wakisema na kwa maskara anasema ya Haman ibni li sarha la'alli attali ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min alkadhibin, nijengee jengo refu niweze kumchungulia ewe Haman. Hamani ni waziri wa nani? Wa Firaun. Anamwambia bwana, mjengee jengo refu nimchungulie huyo Mungu wa Musa, lakini mimi nina hakika ni muongo huyu. Yale ni maneno ya istihzai na kushughulisha watu na mambo ya kipumbavu, waache hoja ya msingi. Sasa watu wakianza kushughulika na ujenzi, kuna hoja tena pale? Si hoja imekufa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Makureishi walikusanyika wakasema kilichobaki sasa tumuue, lakini sote tushiriki kumuua, kila kabila litoe mtu ili isibaki kwa lawama. Makureishi watugeukie Banu Hashim, sio Makureishi, Banu Hashim waseme tumeua mtu wao. Wakusanyika wote wakasema sasa tunaenda kumuua. Ndio kilichotokea kisa cha hijra ya Mtume. Mtume kugura kutoka Maka kwenda Yathrib. Akifika kule Yathrib kapewa heshima kubwa, na mji wenyewe ukabadilishwa jina ukaitwa Madinatur Rasul, mji wa Mtume. Na tunaelewana, walomfukuza walimnyima heshima, alafu yeye akaenda kuipata heshima kwa wageni, sio? Walomfukuza na kumtupa katika kisima Yusuf walimnyima heshima na akauzwa bithamanin bakhsi darahima maaduda. Qur'ani inasema kwa thamani duni, dirhamu chache tu. Alafu alikwenda kuwa ni kiongozi wa watu, na wale waliomtupa wakapanga safu kungojea mgao kwenye mji si wake. Sasa mtume amekusanyika, wanataka wamfukuze, wamuue hasa. Wakimfunua shuka ni Imam Ali kwa ijmaa ya Waislamu wote, kalala kwenye kitanda chake. Mungu kajalia akawapa ilhamu ya kwamba kabla hawajamuua wafungue uso wake wamuone hasa. Imam Ali anaulizwa, hivi ulilalaje siku zile katika kitanda cha Mtume ukijua hasa tukio hilo? Anasema sikuwahi kulala usingizi mnono kama huo. Ni yale ya Imam Khomeini, hatumpandishi daraja ya kina Imam Ali na wengine, lakini katika wanafunzi wa Imam Ali kwamba amefukuzwa Ufaransa alafu anatakiwa arudi nchini kwao, na yeye ni mpinzani alikimbia katika nchi yake. Anatuma kanda za kaseti, watu wanasikiliza dhidi ya serikali ya Iran ya Shah. Yuko wapi? Ufaransa. Na alikimbia akipita Iraq, akipita wapi, ni mkimbizi. Sasa Ufaransa imeamua kwamba imrudishe huko huko, atajua wenyewe akitiwa ndani akifanyaje, nenda kwenu. Ndege ikatolewa, wahudumu wa ndege wanashangaa, analala na koroma. Haya, wewe unakwenda usikokujua, na ni hatari, ulikimbia nchi, umefanya upinzani, alafu unarejeshwa kwa nguvu, unapata usingizi kwenye ndege. Lakini ndio yale, alipofika watu wakiandamana wakaiangusha serikali. Akafika ni mfalme, ni mtu mkubwa.
Kwa mara nyingine Mungu huamua kufanya hivyo. Ndio yale Musa, angalia Mwenyezi Mungu namna alivyokuwa, na ukiwa na thika na Mungu. Musa anakimbia, hajui anakwenda wapi. Nyuma kuna jeshi kubwa la nani?
la Firauni linamfukuza kwa sababu aliposhinda katika yale mabishano na uchawi, wale wachawi wakaona da, hichi tunachokifanya huyu jamaa katuzidi, sio uchawi huu. Kwa hiyo wa kwanza kumwamini Musa ni nani? Ni wachawi wenyewe, Sheikh. Na wachawi kabla hawajaanza shughuli za kupambana walimuuliza Firauni kwamba vipi, sisi tuna ujira wote bwana, tutapata chochote? Firauni akamwambia sio tu mtapata chochote, nyie mtakuwa katika muqarrabin. Muqarrabina ni wale watu mnaoita chawa siku hizi, eh? Yaani hao kina chawa kina kunguni, mtakuwa karibu. Lakini pamoja na ahadi yoyote na ahadi yote hiyo waliitia, waliweka mgongoni, wakamwamini Musa kwa sababu waliona hichi kinachofanyika sio ule mchezo wetu, huyu jamaa zaidi. Sasa yule bwana anageuza kibao, anasema mmemwamini kabla sijawaruhusu. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, huyu ndio yule mkubwa wenu alokufundisheni uchawi. Basi lakini Qur'an inasema aliita kila saharin, aliyebobea katika uchawi. Haya, huyu kawa ni mwalimu wao sasa, tuhuma yake. Ili mradi Musa anakimbia na wachawi ambao wameshamwamini, alafu nyuma kuna jeshi la nani? Farao. Akienda akifika mbele ni maji, hakuna namna ya kukimbia, hakuna njia. Haya, fanyeje sasa? Tizameni, subhanallah, jamaa waliokuwa na Musa ni wafuasi wapya hao, wanasema Qur'an inasema inna la mudrakun, jamaa watatushika hawa, jamaa wanatukamata, tutaenda wapi sasa? Angalia maji mbele. Karuka anasema kalla inna ma'i rabbi sayahdini, haiwezekani, kwa sababu ana imani kubwa na Mungu. Akasema kalla, kalla sio sawa sana la, kamwe haiwezekani. Jamaa watu, inna ma'i rabbi, pamoja na mimi na Mola wangu mimi mlezi, tuko naye, sayahdini, ataniongoza tu namna gani. Anaambiwa piga fimbo yako pale. Qur'ani inasema ilikuwa pembeni kulia na kushoto ni kama milima, maji yamesimama kama mlima, njia katikati. Haya, nendeni kwa Abdul Muttalib. Amekuja Abraha na jeshi, jeshi sio farasi wala punda, jamaa wamepanda tembo, jamaa wamepanda tembo ndio wanakwenda vitani. Imagine nyie mnataka kupambana na mtu anayetumia ndege, alafu nyie mnatumia magari. Unaonaje? Yeye anaumurika kwa juu tu anawapiga, sio? Wakati ule wanyama wanaotumika zaidi, ima uende kwa mguu au upande farasi au upande ngamia, sio? Sasa kaja jamaa na tembo, mtapigana hapo jamaa? Alafu anayetarajiwa ndo aongoze vita dhidi ya Abraha ni Abdul Muttalib. Wakija wakitizama jamaa wamedorora. Haya, mvipi? Mwenyewe mwenye vita tutakayepambana nani? Abdul Muttalib yuko wapi? Anasema mimi nataka tu mifugo yangu, nataka mbuzi wangu na kondoo wangu nipatieni mlochukua, mlopora. Anambia wewe, tulitarajia utaamsha mapambano na utasema lolote, unakuja kuvunja nyumba yako ambayo inaleta uchumi wa Maka. Mkisoma Qur'ani, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, kwa sababu ya watu kuja pale na biashara zinapatikana na neema ya watu wa Maka inapatikana kwa sababu ya wafanyabiashara wanakuja kufanya hija katika zama za jahilia, alafu tunakuja kuivunja, na sababu ni kutaka kuvunja uchumi wa wale watu. Kwa nini Abraha anashangaa wa Yemen kila siku wanasema tunakwenda Maka, tunakwenda Maka? Nini? Kuna nyumba kule, wanaenda wanauza na kununua. Alafu huyu bwana anasema nipeni tu wanyama wangu. Anaambia wewe mshu, anasema inna lilbaiti rabban yahmihi, hii nyumba ina Mola atakailinda, sio mimi. Mimi na wewe hatuna thika hiyo na Mungu katika mambo tunayoyaomba. Nadhani tumeelewana mpaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba Isa sasa alayhi salam alipohisi kwamba jamaa, falamma ahassa Isa minhumul kufra, alipohisi kwamba jamaa wamemkanusha hawamtaki, qala, akasema man ansari ila Allah, nani ndo atakayenusuru mimi kuelekea kwa Mungu? Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, Wale watu wa karibu, wanafunzi wake nani, wakasema sisi ndio Ansarullah, tutakaye kunusuru wewe. Kwa hiyo Isa alipata taabu, Watu wachache sana walimwamini, na Mungu anasema wa makaru wa makara Allah, wakafanya makri na Mungu naye akafanya makri, wakataka kumuua, Mungu akambadilisha mmoja katika wao. Ndio makri ya Mungu. Yani ile makri ya Mungu ni ile kwamba nyie mlokuja kumuua, mmoja anapewa sura kamili ya Isa, mnazunguka mnaingia kumtafuta, hai huyo hapa, hapa jamaa, mimi mwenzenu. Na hapana, usitudanganye bwana, si hatukujui wewe, ndio wewe. Kwa hiyo wakamuua mtu ambaye Qur'an anasema shubbiha lahum, walifananishiwa. Ndio makri ya Mungu aloifanya baada ya wao kutaka kufanya makri dhidi ya nabii wa Mwenyezi Mungu. Ndio aya hii ikatumika hivyo. Sasa Mungu anazungumza hapo kwamba idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka. Maana ya mutawaffika, tafsiri sahihi, nitakamilisha uwepo wako wa duniani hapa, muda wako wa kuwepo duniani. Na ndio mahali pa ikhtilafu, aliuawa hakuuawa, alikufa hakufa. Tunasema hakufa. Nini maana ya inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya? Sio kwamba mimi nitakufisha kisha nitakunyanyua kwangu, yani mimi nitakamilisha muda wako wa kuishi hapa duniani kisha nitakunyanyua kwangu. Kwa hivyo imani ya Muislamu ni kwamba Isa ibn Maryam yuko hai miaka zaidi ya 2000 sasa hivi. Acha hiyo ya kina Mahdi na wengine ambao ni umri mdogo zaidi, sio? Wengine wakija hapa wanafanya istihza eti Mahdi wao yuko hai mpaka leo. Haya, mbona hatufanyi istihza kwa Isa ambaye yuko umri mrefu zaidi kuliko Mahdi? Kwa hivyo Mungu anasema mutawafika wa rafi'uka ilayya, na nitakunyanyua kwangu baada ya kukamilisha muda wako wa kuwepo hapa duniani. Lakini atarejea, akisharejea atakufa kama wengine. Sasa ndo nikasema kwamba aya hizi ukizisoma zinakwenda mpaka kufikia katika masala ya nani? Ya hoja baina ya manasara na Waislamu, mpaka inakwenda kuishia wapi? Kisa cha Ibrahim. Ukisoma utaona ya ahla alkitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim, kwa nini mnajenga hoja kuhusu Ibrahim? Mnasema wa kwenu, wa imani yenu nyie Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu anaijibu hoja hiyo, na hatimaye Mungu akasema kwenye Qur'ani, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin hanifan musliman. Kwa Muislamu safi, hajaelemea kulia wala kushoto, kwa sababu ya ile kutaka kusema Ibrahimu ni wetu, Ibrahimu ni wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka hapo tuko pamoja. Haya, turudi katika nukta muhimu ambayo jana tulidokeza na ambayo insha Allah tukipata fursa kesho tutaisoma. Suratu Maryam pamoja na nyingine zinazomzungumzia Maryam zimekuja kuthibitisha tauhidi na hasa kumpwekesha Mungu katika dhati yake. Yaani Mungu ni mpweke katika dhati yake, yani katika yeye. Na hii ni tauhidi kubwa sana ambayo wengine hawana. Tumesema kwamba ukishakubali kwamba Mungu ana mwana, ana mtoto, si haba kwamba pakiwa huyu Mungu naye ana viwiliwili vya kibinadamu, sababu ameweza kuwa na mtoto, sio? Suali ni kwamba huyu mtoto ni wa namna gani, wa kibiolojia? Bado suali linahitajia lijengewe hoja kwamba mtoto wa Mungu ni mtoto wa namna gani wa kibiolojia? Naelewa maana ya biolojia, yani kwa maana kwamba kuna vimelea ambavyo vimemjenga mtoto huyu, vimetoka kwa baba. Sasa tunataka tujue ni ubaba wa namna gani. Kama ni ubaba wa kijamii, anaitwa baba tu kwa sababu amemlea nini, huo ni ubaba wa kijamii, sio? Haya, ubaba wa kinasabu kwa sababu ni ammi yake nini katika baba zake, sio? Haya, kibiolojia, baba ambaye ndiye alikuzaa, huyu baba ni wa vipi? Haya, ukishakubali kwamba ana mwana, ndio pale kwamba amemuumba mwanadamu kwa sura yake. Tunakuja katika akida ya Waislamu. Sasa kuna Waislamu ambao wameamua kusema panapotajwa popote ndani ya Qur'ani kiwiliwili, cha Mungu. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika, kila kilichomo katika dunia hii kitakwisha. Tukifasiri neno kwa neno, utabaki uso wa Mola wako mlezi. Maanake Mungu anasema wa yabqa wajhu rabbika. Pakisema uso, kuna Waislamu wachache wanasema uso ni uso tu. Majazi kama inavyozungumzwa na watu wa balagha haiwi applied hapa. Ukisema kwamba bali yadahu mabsutatani, mikono yake Mungu miwili imenyooshwa, hajakunja mikono yake, amenyoosha Mungu. Mkono ni mkono. Sasa kuna Waislamu wanaamini na wanaamini si kwa kusingiziwa, bali ndio akida yao, bali wanathibitisha kwamba kaumbwa Adam kwa sura ya Mungu, sio kwa ile ihtimali ya kwanza sura ya Mungu kwa sababu Mungu ndio aloibuni. Hapana, sura ya Mungu kwa maana Mungu anafanana hivyo. Ndio tukasema jana kwamba akasema usimpige mtu usoni kwa sababu wewe unajua bwana Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa hiyo usimpige uso. Haya yapo Sheikh, na si kwamba ni mambo ya kusingizia au wao wenyewe wanasema haituhusu. Maanake Mashia wakiambiwa kwamba nyie mnawaendea wanawake kinyume na maumbile, wanasema hapana, kwa sababu hawaamini hivyo. Wakiambiwa nyie Qur'ani yenu imepungua au imeongezeka na Qur'ani yenu, wanasema hapana. Yani wao wenyewe wanasema hapana, lakini hawa ukiwaambia wanakuambia ni kweli. Kina Fauzani, kina Uthaymeen, kina wengine wote ambao ni wazama zetu, na wanathibitisha hayo. Na hilo ndilo ambalo tutalisoma kesho katika baadhi ya vitabu. Kwa sababu gani? Tunataka kusema kwamba akida hii ina harufu ya akida ya Nasara. Si nyinyi mnatuambia tusifanane na manasara kila mara, na mnatutoa nje ya mila ya Kiislamu kwa sababu tumetaka kufanya jambo la kufanana na manasara bwana. Mnafanya maulidi ya Mtume, hii ni birthday, mnajifananisha na haya. Nyinyi mbona Mungu wenu anafanana na wakwao? Imamu Ali katika watu walioelezea tauhidi katika Ahlul Bait baada ya Mtume hakuna kama yeye. Mukaddima tulioanza nao leo hii wa darsa ni khutba ya Imam Ali. Hatuwezi kuimaliza kwenye darsa moja, lakini nataka kudokeza tu. Alhamdulillahi alladhi la yablughu midhatahu alqailun. Dua tu tunazisoma, dua ya Jumamosi, dua ya Jumapili, dua ya Jumatatu, dua za kila siku za Ahlul Bait, ukizisoma zina tauhidi, yani zinaelezea Mungu yukoje. Hakuna madrasa, hakuna shule yenye utajiri wa tauhidi kama shule ya Ahlul Bait. Imam Ali baada ya mukaddima ule akasema, awwalud dini maarifatu, mwanzo wa dini ni kumjua Mungu. Yani dini ya mtu unaifahamu kwa kumjua Mungu wake ni nani. Hapa ukitawasau zaidi, jambo la kwanza katika dini yako ni kumjua Mungu, tauhidi. Ndio mimi mara nyingi nasema kwamba kuanza kujibizana kwenye tawassul, kwenye shafaa, kwenye maulid hakuna msingi wala hakuleti tija. Anzeni kwenye tauhidi. Kuna majibizano ya kiakida, tuanze tauhidi. Tunaweza tukamaliza mjadala wetu kwenye tauhidi, ikawa hakuna haja ya kujaribu vingine. Ndio jana nikasema kwa maskhara kwamba utakuja kugundua kwamba kumbe basi Mungu mwenye mkono, mguu, waliyadhu billahi, mwenye makalio kama inavyosemwa jamaa, na wala sio kusingiziwa, huyu Mungu akikataa maulidi si ajabu. Kwa hivyo mjue Mungu wao kwanza, alafu ndio uje kwenye maulidi, ndio uje kwenye tawassul, ndio uje katika shafaa. Sasa Imam Ali anasema wa kamalu maarifatihi at-tasdiqu bihi, ukamilifu wa kumjua Mungu ni kumsadikisha. Wa kamalu at-tasdiqu bihi tauhidu, na ukamilifu wa kumsadikisha Mungu ni tauhidi ya mtu, kumpwekesha. Haya yote yanahitaji tafsiri.
Kisha wakamalu tauhidihi al-ikhlasu lahu, mtu mwenye tauhidi iliyokamilika ambayo mimi na wewe hatuna ni yule mtu kila analolifanya analifanya kwa ikhlasi, yani kwa ajili ya Mungu. Huyo amekamilika katika tauhidi yake. Kwa hivyo tauhidi yako ili ikamilike, jipime kwamba kila unalolifanya la Mungu unamsafishia nia yeye pasina mwingine. Ukiweza hivyo, huo ni ukamilifu wa tauhidi yako. La, kama kuna mambo unayafanya kwa ajili ya wanadamu, riaa na mengine, kuna upungufu wa tauhidi yako. Ndivyo Imamu Ali anavyosema. Wa kamalu likhlasu lahu nafyu sifati anhu, katika kukataa sifa kwa Mungu, maana yake ni kwamba sifa za Mungu sio kitu cha pili katika Mungu. Yaani ukisema Mungu ana elimu, hakuna kitu kinachoitwa elimu alafu kuna kitu kinaitwa Mungu, alafu elimu imeingia katika Mungu, ni vitu viwili vimeingia kwenye kimoja. Hapana, kwamba sifatuhu hiya ainu dhatihi, sifa zake ndiyo dhati yake, huwezi ukazitenganisha na yeye. Haya sasa, kumpa mikono, kumpa miguu, kumpa viwiliwili, kile tutaliona. Na kama Suratu Maryam ni sura ya tauhidi, imekuja kutatua tauhidi, tatizo la kitauhidi kwa walimwengu, itaendelea kutatua tatizo la tauhidi kwa Waislamu kabla ya walimwengu. Hayo ndiyo ya kuyaona inshallah katika darasa yetu ijayo. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.